Wa ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Bas, kwa hiyo hajjat Ashura, nia ndiyo kitu muhimu. Innamal a'malu binniyat. Na hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliizungumza wakati yuko Makka, watu wanakwenda Madina, masahaba wanaambiwa hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Sasa na sisi vile vile tuzitengeneze nia zetu. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Hilo la kwanza. Halafu tukaambiwa vile vile ki mwili, daktari akatuambia tuwe tuna harakati za kutembea tembea, kwa sababu ibada ya hija si kama ibada nyingine. Wewe unafunga basi ndio umefunga, unaswali uko msikitini unaswali. Ibada ya hija kuna harakati, kuna nini? Harakati, na kuna vihamo. Leo hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa, wa hakadha. Sasa hivi vihamo hivi vinataka na mwili wako uweke katika hali iliyokuwa sawa sawa. Na vile vile kuna kisaikolojia. Nini maana yake kisaikolojia? Tunakwenda katika mji ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakutanisha mataifa mbalimbali katika sehemu moja, na haya mataifa kila mmoja ana tabia zake. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na subira. Tunaondoka sisi hapa kama ni taasisi, tutakwenda kuishi kama ni ndugu katika chumba kimoja. Siku nyingine hujapata hapo kuzaliwa wewe toka umri wako ukalala katika chumba cha watu wawili. Toka umezaliwa wewe unalala peke yako mpaka umri huo umezidi, ulipoolewa ukalala na mumeo basi. Sasa leo ndani ya chumba kimoja mnaingizwa watu wanne. Ndio ukaambiwa ujitayarishe kisaikolojia. Usije ukasema jamani we, haya mambo yatakuwaje? Kwa sababu hii unakwenda katika nini? Ibada. Kwa hiyo unakwenda katika ibada, yale mambo mengine yote yawache pembeni. Kwa hiyo utakaa na wenzio wenye tabia tofauti, utakutana na watu wenye tabia tofauti, na kubwa kule kila mmoja utamwona analisema, likitokea jambo basi utasikia sabri ya haji, sabri ya haji. Hilo ndio linalozungumzwa, sabri ya haji, sabri ya haji. Mnasukumana, unaangushwa, basi wa nyuma anaambia, sio kama anamkemea, we mbona unaangusha watu huko? Anaambia sabri ya haji, sabri ya haji. Unajua hapa pahala ni pahala patukufu, hapataki mikiki, hapataki tena hapo we Van Damme miraba minne tena ukaonesha uvandame wako, sijui ndo bouncer ukaonesha ubouncer wako, ukaonesha wewe ni mtu wa masumbu, wewe ni mtu wa judo, wewe sio pale. Watu wote wanakuwa katika hali moja. Mtu anakusukuma, basi wewe ndo unamwambia yeye fasbir haji, sabri ya haji. Hiyo ndio hali ilivyo. Sasa na katika sehemu tunaokaa, tunaoishi, tukaondoka, tukaenda kule katika harakati mbalimbali, Kwa hiyo yote tunatakiwa tujitayarishe. Sisi safari yetu inshallah biidhnillahi taala tutaondoka Zanzibar, tutaelekea Madina, Madinatul Munawwara. Tukaenda Madina hatuendi kufanya hija, tunakwenda Madina kwa ajili ya ziara, na ziara yenyewe ni kwenda kuutembelea msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwazuru masahaba waliolala katika sehemu inaitwa Baqi, Na vile vile kwenda katika ziara ya sehemu ambazo kwamba zina historia katika Uislamu. Zina historia katika Uislamu. Ulikuwa unazisikia tu labda Uhud, Khandak, kwa unaisikia tu, lakini tukenda utaoneshwa hapa ndio vita vya Uhud vilivyopiganwa. Manake ile michezo iliyokuja ile The Message na kuna ule wa Kiarabu akaita Risala, umewaweka watu katika kitu fulani hivi, wana imagine kitu hivi. Ukiambiwa vita vya Uhud, Hamza hapa ndipo alipouliwa, unaotizama una ule mchezo, lakini ule mchezo ulipoektiwa sipo pale ambapo palipopigwa na vita vya Uhud. Walitafuta eneo wakalifanya tu kama ndo Uhud. Sasa leo utakwenda Uhud kuiona live, utaliona Jabal Uhud, lile jabali ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jabalun, jabali ambalo kwamba linatupenda na sisi tunalipenda. Jabali ambalo Mtume kalipigia mfano katika mtu anaposali sala ya maiti, akasema mwenye kusali kumsalia maiti basi anapata qirati moja. Mwenye kusalia maiti na akaenda kumzika, yani akahudhuria mazishi yake mpaka makaburini, anapata qirati mbili. Masahaba akamuuliza, qirati ya Rasulullah ndo nini? Akamwambia qirati moja mithlu jabal Uhud. Sasa hiyo qirati moja mithlu jabal Uhud. Sasa wewe ukipata mbili, maana yake upata majabali ya Uhud mara ngapi? Mara mbili. Utakwenda kuliona jabal Uhud. Kwa Mtume alituambia hili thawabu zake kama jabali Uhud ndo hili. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Madina tunakwenda kwa ajili ya ziara tu basi, wala mtu isimuingie katika nia yake, katika moyo wake ya kwamba ninakwenda Madina naanza hija. Hija haiko Madina, hija iko Maka peke yake. Na kuna watu wala Madina hawendi, wao wanakuja moja kwa moja Maka siku ya mwezi 8, wanakwenda Mina siku ya mwezi 8, Arafa mwezi 9, mwezi 10, 11, 12, wakimaliza wanapanda ndege wanaondoka. Sawa, wanapanda ndege wanaondoka, washamaliza kufanya hija, wajibu washauondoa. Kwa na sisi tunakwenda Madina kwa ajili ya ziara basi. Na Madina ndipo ambapo kwamba tutakapoianzia safari yetu ya kwenda wapi? Makka, kwenda kufanya ibada ya umra au kufanya ibada ya hija aina ya tamattu. Tumesema tutakuweko katika hoteli Madina na semina zitakuwa zinaendelea. Sawa, semina zitakuwa zinaendelea. Kabla lile tukio tutaweka semina. Tunaenda ziara, basi kabla ya ziara semina. Tunataka kwenda zetu Makka kwa ajili ya kufanya hija, tunaanza na umra, semina ili kukumbushana. Kwa hiyo Madina ni pahala pa kurtah. Madina utakuwa unakwenda msikitini kuswali na unarudi, unakwenda kuswali na unarudi, unakwenda kuswali na unarudi, basi. Na zitaingia hizo ziara. Ziara tunatumia gari, na hilo gari mtapanda, siku nyingine mtaondoka saa 1, ikifika saa 5, 5:30 msharudi, mnaenda zenu msikitini kuswali. Ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo siku ambayo tutaondoka pale kwenda Maka, kuna matayarisho mengi yanafanywa. Katika moja ya matayarisho, tulikamateni vizuri hili, mahujaji wote huwa tunawaambia kabla ya ile siku ya kuondoka, siku moja kabla, watayarishe mabegi yao. Mtapewa mabegi matatu, mawili makubwa na moja la mkononi. Sasa yale makubwa, yale mawili yale yajaze, yashindilie, yakisha yafunge vizuri, halafu tambua yatoe nje ya chumba chako. Watakuja watu watayachukua, wanayapeleka wapi? Maka. Yanatangulia wapi hayo? Maka. Zamani Wasuudi walikuwa na mabasi yao, mabasi yale yalikuwa na tunaita na nini juu, Keri ya kuweka nini? Mizigo. Kwa hiyo ilikuwa mizigo tunaondoka nayo wenyewe. Ikifika pale gari, jambo la kwanza tunaisimamia mizigo inapandishwa juu ya mabasi yale mpaka inajaa. Kama mabasi matatu yetu yanajaa, yamebakia mabegi, mwenye basi anasema haya haingii tena, tunakodi keri. Nini wanaita Diana wenye gari za mizigo, tunakodi. Sawa? Kwa hiyo ile gari tunaenda nayo wapi? Maka mpaka hotelini tunashusha mizigo. Ilikuwa hivyo zamani. Baadaye wakabadilika Wasudi, wakawa wanatuletea gari ambayo ukitia yale mabegi yakiingia 10 tu gari shajaa. Manake sasa ndo hawataki tena watu kusafiri na mabegi. Kwa sasa hivi utaratibu tunachukua mabegi yetu yote. Sisi kwa ujumla wetu tuko watu 163. Watu 163. Ina maana kila mmoja akiwa atachukua mabegi yake mawili, ina maana mabegi yote yatakuwa jumla mangapi? Hiyo 163 mara 2. Naam. Kwa hiyo tuna mabegi 326. 326. Hayo yale mawili tu sio lile la kuburuta. Sawa? Kwa hiyo mabegi haya yote 326 yatateremshwa chini, yatatiwa katika hizo diana kama mbili kama tatu. Nyinyi hamshughuliki hapo eh? Nyinyi kazi yenu mambo myatoe nje ya vyumba. Yale mabegi manake nini? Kuna viongozi wawili wataondoka siku moja kabla, wataenda zao Maka, watafanya umra yao, wakimaliza wanaisubiri gari itaingia usiku kule. Manake Maka si kama Madina. Maka kidogo vizuizi vingi, na ikianza sala njia zinafungwa. Kwa hiyo hata kama wewe umekuja na basi lina mahujaji, unaambiwa subiri mpaka watu wamalize kuswali. Sawa? Kama umekuja gari na mizigo ya mahujaji, utaambiwa subiri mpaka watu wamalize kuswali. Na wakimaliza kuswali usifikirie ndo pale pale wamemaliza na wewe utaambiwa nenda, la. Utasubiri saa 1:30 au masaa mawili ile watu wote watoke kule, kidogo wamepungua, ndo utaambiwa sasa nenda. Kwa wale waliotangulia viongozi, manake wanakwenda kuyachukua yale mabegi wanayapandisha katika korido zile kwenye vyumba vyenu. Wewe utakapokuja ile siku umetoka Madina, ukiingia chumbani kwako, ima utalikuta begi liko ndani ya chumba au utalikuta nje ya. Kwa hiyo palipomalizia unalitia ndani mwenyewe, itakuwa tushapunguza kidogo uchofu. Sasa vizuri, wale watu wote watapoambiwa mabegi yatoeni nje, muyatoe nje. Tia vitu vyako katika lile la mkononi, weka ile ihramu yako ambayo unataka kuivaa na nguo yako moja ambayo kwamba utakaa nayo kuanzia hii siku ile mpaka siku ya pili. Basi usibebe mzigo mkubwa. Na kama tulivyosema, safari hii tutaondoka kutoka Madina kuja Makka kwa treni na tiketi zishakatwa. Maana yake ilikuwa sisi tukuchukue ndunyie, tuchukue gari basi moja kwa moja mpaka kituo cha treni. Tukifika mwingie katika treni, treni ipite, mnaambiwa hapo miqati, tieni nia. Mnatia nia basi, imepita kama umeme, fya! Hamuoni chochote. Tukasema hapana bwana, hao wengine ndo kwanza wanakwenda hija, hebu tuwapelekeni. Gharama hiyo Hiyo ni nini? Gharama. Kwa hiyo tutachukua basi kutoka hoteli ya Madina baada ya mahujaji wote washafanya yale mambo yanayotakiwa kufanya. Kabla ya kuvaa ihram zako, kuna mambo ambayo ni sunna kufanya. Mnayakumbuka Sheikh Saidi? Kuna mambo ni sunna kufanya, kujisafisha. Sawa? Maana yake kujisafisha ni kujisafisha mwili wako, kunyoa nywele zote zinazostahiki kunyolewa, kupunguza kucha, sawa, kukoga, jitie mpaka uturi. Si una mtu wa uturi, wajitie uturi katika mwili wako.
Halafu vaa ihram yako. Ina maana sisi tukitoka ndani ya hoteli kuingia katika basi, sote tutakuwa tumevaa nini? Hakuna aliyevaa shati na suruali hapo. Na wanawake nao hali kadhalika. Nikisema kwa wanaume manake na wanawake hali kadhalika. Katika swala la kujitahirisha na kujisafisha, wanavyojisafisha wanaume ndivyo wanavyojisafisha wanawake, hakuna tofauti. Kwa sisi tutatoka pale, tutapanda basi, tutaelekea Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa ni sehemu gani? Dhul Hulaifa ni miqat, na ndio miqati ya watu wa Madina wanaokwenda Makka. Kila anaingia mji wa Madina, basi miqati yake ni Dhul Hulaifa. Kwa utafika Dhul Hulaifa, tunakwenda kufanya nini Dhul Hulaifa? Naam, tunakwenda kuhirimia. Nini maana kuhirimia? Kutiania kuingia katika ibada ya hija. Kwa hiyo hapa Dhul Hulaifa tunakwenda kufanya nguzo moja na tutafanya wajibu mmoja. Wajibu ni nini? Kuhirimia katika miqat ndiyo wajibu. Sawa? Kwa hiyo Dhul Hulaifa tunafanya wajibu mmoja na nguzo moja. Tukifika pale, aliyekuwa hana udhu atakwenda kutia udhu, aliyekuwa anataka kwenda kufanya haja kujisaidia, vyoo vipo. Almuhimu usije ukenda chooni au ukenda pala popote bila ya kutoa taarifa kwa kiongozi. Jamani wewe, manake asilimia kubwa na kwa watu wana udhu wao, lakini katika hao mfano 100 mnakwenda wako 5 6 sasa mimi udhu umenitoka, nenda kati ya udhu, lakini usende peke yako, toa taarifa. Kwa hiyo kiongozi atachokifanya, anajua kwa huku ndani kuna watu watano wamekwenda chooni na wanatia udhu, atakusubirini. La, sote tuko tayari, tuko tayari. Hakuna mtu anayekujua wewe kama umekwenda huko chooni hujenda. Sisi tukiondoka pale tukiingia msikitini, wewe madamu ni mgeni utababaika, na hilo hatulitaki. Kwa hiyo lazima tufate maelekezo. Kwa hiyo tunaingia msikitini. Msikitini tukiingia tunakwenda kusali rakaa mbili. Tunasali rakaa mbili, tunaita sunnatul ihram. Tukisha kusali rakaa mbili ndiyo tunatiania, tunasema labbaik Allahumma bil umra, labbaik Allahumma bil umra. Na yule ambaye anamfanyia mtu mwingine atasema labbaik Allahumma bil umra an fulani bin fulani. Baada ya hapo hakuna ruhusa tena ya mazungumzo. Baada ya hapo mazungumzo yetu ni nini? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunaendelea nayo. Ukisha kutia nia, manake kuna vitu kwako wewe vimezuiliwa kufanywa, tunaita mahdhuratil ihram. Hivi vimekatazwa, usivifanye. Miongoni mwa hivyo vitu kukata nywele. Na kukata nywele si lazima uende kwa kinyozi ukamwambia nkate nywele, kutahesabiwa umekata nywele. Hata kama unakitana unajichana nywele zikitoka utahesabiwa umekata nywele. Hata kama umeikamata hivi ukaivuta utahesabiwa umekata nywele. Sawa? Kukata kucha, kujitia manukato, kujitia mafuta ya mwili, ikiwa ni Vaseline, ikiwa chochote kile, tena ushatiania ukasema haya sasa ngoja nianze kujitia haya mafuta alau mwili wangu usiwe mchakavu mchakavu ng'are ng'are hivi. Hayo mambo yote yafanye kabla hujatia nia. Tuko pamoja jamani? Jengine, kuwinda, kuposa, kuoa.
Takriban ya kwamba mambo 11. Na nafasi ya kuposa na kuoa sijui kama utaipata, maana tuko na wewe Bennett. Tukitoka hapa tunakuingiza katika basi. Sasa sisi tutakwenda kuposa wapi? Sawa? Hatukuachii. Hatukuachii. Na katika mpango wa kukaa, wanaume wanakaa mbele katika basi, wanawake wanakaa nyuma. Na tukikuona umesimama tukwambia shekhe, unaenda wapi? Rudi nafasi yako. Kwa hiyo nafasi hutoipata. Sawa? Kwa hiyo tukisha kuingia katika basi, zamani ilikuwa tukiingia katika basi ndio tunaanza safari ya kuelekea wapi? Maka. Lakini safari hii tukishapanda basi tunaanza safari ya kwenda kwenye kituo cha treni. Sasa hivi tunavyokwenda katika kituo cha treni kwenye basi, tujijue sisi ni muhrimina, tushatia nia ya kuingia katika umra. Kwa hiyo tuwe tunajikontroli sana. Shanifahamu? Kwa hiyo tutakwenda kwenye kituo cha basi, cha treni, tutapewa maelekezo ya kuingia ndani ya treni. Imma Ali Adam kaniambia si rahisi kukaa katika behewa moja. Kwa hiyo imma tutakaa katika mabehewa manne matano, watu tofauti. Mkambwa nyie 20 behewa lenu hili kwa nambari, tutakwenda behewa lako na mwingine behewa hili, mwingine hili. Tumeelewana? Kwa hiyo mujue hiyo, msije mkasema mbona behewa langu hili nimekaa hapa simuoni hata kiongozi mmoja, ukaanza kuingia wasiwasi. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiingia katika treni bado jijue kwamba wewe ni muhrim. Yale mambo uliyokatazwa kuyafanya yote usifanye nini? Usiyafanye. Hata kama umepata utulivu ndani ya treni ukasema hebu ngoja nilale sasa. Sasa unapolala hujakatazwa kulala, lakini ulalaji wako kwa mwanamme ukijifunika kichwa ukachukua ile ihram, treni lile nini AC linapiga kidogo lile, ubaridi unaopata ukasema kibaridi hichi, hebu nichukue ihram. Ukachukua ihramu ile yako uliyoweka hapa ukaipandisha juu ya kichwa chako kufunika kichwa, utakuwa wewe umefanya kosa. Ndio maana tukasema lazima tukumbushane mwendo huo kutoka Dhulhulaifa mpaka kufika kwenye kituo cha treni, mpaka kupanda treni. Na treni nafikiri inaondoka kwa mujibu wa tiketi nilivyoona kama ni saa 6:10 ndio inaondoka Madina. Sawa? Kwa hiyo kote huko harakati zote utakazozifanya ndani ya treni zote zote zote, umekwenda huku, umekwenda chooni, umekula, umeletewa chakula, umekula, jijue wewe ni nani? Muhrim. Unawezekana wakati mwingine ukaletewa tishu. Kuna tishu wanaita muattar. Kuna tishu zinaitwa nini? Muattar. Yani hizo tishu zimetiwa mafuta mazuri. Nafikiri mnazijua nyinyi. Hata kwenye ndege wakati mwingine unapewa. Unapoletewa kile chakula kile, basi unaletewa na tishu ambayo imetiwa katika kipakti hivi. Ile tishu ile ukiifungua utaona ndani ina kama maji maji. Yale maji maji ni harufu nzuri. Kwa hiyo jichunge. Usije ukaletewa tishu, maana ni treni, na treni itakuwa service zake kama kwa kwenye ndege, sio? Kaja mhudumu kakuletea chakula, kakuletea tishu, sawa? Sasa wewe kabla ya kuitumia itizame. Inaandikwa Kiarabu muattar na Kizungu inaandikwa perfumed. Haya, sawa, wenye kimombo hapo najua, eh? Sawa, haijaandikwa Kiswahili tu. Sasa jihadhari usije ukaichukua tishu hii, mfano ulikula ukasema haya ngoja nifute mikono. Sawa? Kwa hiyo ukaichukua hii tishu ambayo imeandikwa muattar, manake ina perfumed, ukaitia katika mwili wako, utakuwa umefanya nini? Umefanya kosa. Umekwenda chooni kujisaidia, chooni kuna sabuni, tafadhal, kabla ya kuzitumia kunusa kama hii muattar au si muattar, sio mahdhurat, hujakatazwa kunusa hii maana sabuni zao haweki sabuni kama hizi, wanaweka zile za chupa. Kwa hiyo ukitazama hii vipi, lazima tujihadhari. Unaweza ukaenda kuna sabuni inanukia, wewe uko na kisha kwenda chooni, wacha nikoshe mikono, ukaweka kwenye basin ukabinya tu alafu ukakosha mikono yako ukasikia mbona harufu nzuri, tayari ushaingia katika mahdhurati al-ihram. Kwa lazima tuwe na Na nini? Hadhari. Tuwe na hadhari. Ndani ya treni hatuna kauli yoyote zaidi ya labbaik Allah labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ndani ya basi ilikuwa tunasoma wengine, tunasoma wengine wanaitikia. Basi lina nguruma lile labbaik Allah. Sasa katika behewa la treni, sasa wengine huko wewe, kuna na wa Indonesia, kuna wamekaa. Unaweza katokezea mtu labda kama Muindonesia akawa anasema labbaik Allahumma labbaik, na wewe kufuatia sio tatizo. Sawa, kufuatia si tatizo. Lakini kinachotakiwa wewe uwe unaleta talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Umefikwa na jambo unataka kumuuliza mwenzio, mwambie Bi Khadija, hebu hapo kuna kitu fulani, hebu nipe, hapo kuna hichi nipe, naomba maji, naomba. Hajakatazwa. Isiyo tunaomba Bi Khadija, hebu naomba labbaik Allah. Sawa, unaweza kumpa mtu kitu. Sawa, umesoma labbaika zile moja, umejisi nimechoka, unaweza kufanya nini? Kulala. Unaweza kulala, usingizi kama unakuja, lala, chukua kinyooshe kile kiti pate kulala, hakuna tatizo. Lakini wanaume ndio hapa shida, ukilala usije kuona baridi ukafanya nini? Na mara nyingine mtu anaweza akajifunika kwa kusahau, hii haina tatizo. Mwenzio kwa pembeni, vipi shekhe hapa bwana, anarejesha pale pale, sawa. Lakini sio shekhe, hey bwana baridi hii bwana, we nitakaje wazi bwana, kosa hilo. Sawa, wewe kama unahisi baridi basi unaruhusiwa kuchukua zile ihram, si ile ushaivaa, chukua na nyingine ka juu yake, chukua na nyingine ka juu yake, chukua nne ziweke juu yake, sawa. Lakini hapa kichwani hapa siweke kitu. Tumeelewana? Kwa hiyo tunaingia Maka. Maka kuna taratibu zake. Maka kuna taratibu zake. Sisi tunaitwa dhuyufu Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wako watu wanasema wanawatumikia wageni wa Mwenyezi Mungu. Ndio utaona hizo muassasati zinaanzishwa na zina nambari. Kwa hiyo sisi tukifika pale Maka tutapanda mabasi tena. Treni haliwezi kuingia mpaka kwenye hoteli. Kituo chake tutashuka, tutapanda katika basi, tutakuja kuletwa hapa hoteli, tutakuja na nini? Na basi. Na tukifika hoteli, jambo la kwanza hoteli watu wana kila mmoja anakabidhiwa chumba chake. Wala msifanye haraka. Kuna watu wengine wakishafika pale, wakishauona ule msikiti tena wana raghba, wanataka pale pale waanze kwenda. Jamani wewe twendeni, tunakosa ibada. Usifanye haraka. Kifika kila mmoja ataonyeshwa chumba chake. Chumba chako umekiona hichi, nambari yake umekiona, hewallah. Haya, ukishajitayarishe shuka chini. Watu wote wanashuka chini. Tukimaliza hapo tunaelekea katika msikiti wa Maka. Katika msikiti wa Maka ni siku yetu ya kwanza hii kufika. Tunakwenda kufanya nini? Bwana mnabii, tunakwenda kufanya ibada ya umra. Ibada ya umra ina nguzo ngapi? Ibada ya umra ina nguzo ngapi?